Kama unavyopaona chini kuna vumbi na masika utapakuta hivi hivi pana vumbi, hapa ingi mvua, ni sawa na nyumba au hekalu. Kwa sasa kama Ikulu. Hapa ilikuwa ni ngome ya kijeshi na ni ngome ya kutengeneza silaha za kivita, lakini inasadikika siri ya ushindi wa Mkwawa katika mapambano yake na wakoloni na makabila madogo madogo ni hapa Mpanga Kipengere, ambapo kuna viashiria mbalimbali vilivyobaki, lakini historia hii ni ya mwaka 1891 hadi 98 ambapo ndo inaongelea hapa Mpanga Kipengere. Tulipita lango la ishara kule tukajua kwamba kuna mpaka ambao ulikuwa unawatenganisha Chifu Mkwawa na Chifu Melele, chifu wa Wasangu, yeye akiwa ni chifu wa Wawewe kutoka huko Kalenga Iringa. Lakini kwa wakati huo bado pia hii ilikuwa ni Iringa, kwa sababu hapa tulipo tupo Makete, lakini huu mkoa wa Njombe ulikuwa Iringa, na ndio umeteuliwa hivi karibuni kuwa mkoa, lakini kabla ilikuwa ni Iringa.
Sasa unajua mkoa alikaa hapo eh?
Historia inayotunzwa hapa ndani ya miaka hiyo katika eneo hili ni ya Chifu Mkwawa sana kuliko Melele, lakini maporomoko ya maji ya Melele yamepewa jina kutokana na Chifu Melele kwa sababu yeye alikuwa ni mwenye eneo. Chifu Mkwawa alikuja kupora eneo au kunyang'anya. Jina la Chifu Mkwawa maana yake ni mnyang'anyi wa nyika. Kwa hiyo inasadikika alimiliki maeneo kuanzia Chalinze ambayo ni ya Pwani mpaka Ruvuma na Mbeya. Yenyewe ilikuwa ni mapambano kuchukua ardhi, kuchukua mke, mapambano kuchukua ardhi, kuchukua mke. Inasadikika alikuwa na wake 62 Chifu Mkwawa, lakini pia hakuwa akikaa nao, walikuwa wanakaa sehemu, yani kama umejenga sehemu ya kukaa watoto wanawake tu. Mazingira yake mengi ya ngome halikuwa haruhusiwi kuwa mwanamke karibu, kwa sababu alikuwa anaamini anaweza kutoa siri. Hasa ngome hii ambayo ni ngome ya siri ya ushindi na mapambano kwa ukubwa. Aliyefanikiwa kufika hapa wa kike ni mkewe mkubwa pekee, tofauti na hapo wengine wote ni wa kiume. Hapa tulipo kuna vielelezo mbalimbali, lakini hivi vielelezo ni mabaki. Hili pango pia halikuwa linaishia hapa. Hichi kichuguu kilivyozuia hapa ndani linaingia kidogo, ukienda kwa kule utapata sehemu ya kuchungulia, linaingia ndani kidogo. Na hapa palipozibwa panasadikika kulikuwa na kitanda cha Mkwawa na kiti cha kupumzika, mazingira yake ya kupumzika. Ukiangalia mwamba huu ni mweusi sana, huu ni moshi wa mapishi ambao alikuwa akipikiwa akiwa hapa sana. Alikuwa anapendelea kula ndege jamii ya ondo ondo ambao ni Southern Ground Hornbill, ni wale wakubwa kidogo weusi. Hapa kuna viashiria mbalimbali ambavyo vinaashiria uwepo wake hapa. Hili ukiliangalia ni kama mchwa, unaweza ukajua ni jepesi, lakini ni jiwe au ni dini chuma. Hili unaruhusiwa kulishika na kulijaribu uzito kwa miaka moja. Ulishike ni zito, ambapo hii kidogo inaonekana nakshi kidogo. Hii ilikuwa imerejeshwa, imebaki kama mshumaa ulivyo. Yaani mshumaa ukiwa unayeyuka unavyo. Kwa hiyo ilikuwa imerejeshwa, inatengenezwa silaha. Ili watengeneze silaha walikuwa na kitu ambacho kinaitwa kiundio. Ni udongo ambao ni udongo mfinyanzi, unatengeneza kutokana na kitu unachohitaji, kama ni shoka, panga. Kwa hiyo utatengeneza muundo au kiundio kutokana na aina ya kitu unachotaka. Kwa hiyo tunaposema ngome hii ilikuwa ni ngome hasa ya kutengeneza silaha chuma kwa ajili ya vita, tunamaanisha na kitu kama hichi. Huu ulikuwa ni mkuki unatengenezwa, hii ni chuma, ambapo hii ilikuwa ni kiundio ambayo ilikuwa inaingia. Huu ni mkuki wa viongozi wa kupigana mapigano ya hapa kwa hapa au ya karibu, sio ya kurusha, mkuki au mshale. Ukiacha mawe haya, kuna kibuyu ambacho sasa hizi tumechukua maji ya baraka hapo ya Mkwawa. Sasa hizi tuna chupa za plastiki. Zamani hii ni chupa ya maji au chupa ya bia, lakini ukiangalia mfinyanzi wa sasa hawezi finyanga kitu hichi hivi au vibuyu hivi. Hichi pia nitaruhusu mtu ashike, anaweza kusukuma akapasua hichi hivi viurembo. Haya ni mapambo, so vile ni nakshi hizo, anaweza kusukuma na anaweza akajaribu, lakini vitu vyangu nitaomba nirudishiwe. Lakini hapa pia kuna vyungu ambavyo vilikuwa vikitumika kwa mapishi, navyo vina nakshi. Sasa hizi tumeletewa mapambo mazuri kidogo, lakini zamani ilikuwa ni just utomvu tu. Mtu anachukua anatoneshea toneshea, yeye ameshapamba, lakini uimara wa kitu na wembamba wa kitu ulikuwa ni bora zaidi kuliko sasa. Wafinyanzi wa sasa wanatengeneza kitu kinene kidogo. Hapa tulipo kuna fuvu ya nyani katika pango hili. Hii fuvu inasadikika kabla ya Mkwawa kuwa na dini au kusilimu katika maisha yake, alikuwa akiabudu miungu ya nyani au uchawi wake ulikuwa unategemea hapo kwenye nyani. Huyu ni mnyama anayeona vizuri katika wanyama wengi ulimwenguni. Anasadikika na macho ya binocular au hizi kamera au darubini, macho yake yalivyo. Kwa hiyo ni sio rahisi wewe uanze kumuona kabla ya yeye kuona. Kwa hiyo Na kwenye mambo yake ilikuwa sio rahisi wewe uanze kumuona kabla ya yeye au kugundua kitu kabla ya yeye. Lakini Chifu Mkwawa pia hakuwa akikaa hapa mwenyewe. Pamoja na wanajeshi aliokuwa nao, alikuwa na watu ambao ni mkono wa kulia tunasema. Yaani nikisema mkono wa kulia namaanisha watu, yani wale wa karibu, kila anapoenda alikuwa na wazee watatu ambao ni wa muhimu sana. Kulikuwa na mganga wa kienyeji ambaye alikuwa akihusika sana na madawa ya mitishamba, lakini kulikuwa na msoma nyota, lakini kulikuwa na muota njozi ambaye ni mnajimu. Katika hao wazee watatu kila mmoja ana kazi yake, lakini muota njozi alikuwa na kazi kubwa kidogo, kwa sababu yeye ndo alikuwa anatabiri ubaya au uzuri wa kesho. Alikuwa akiota njozi za aina mbili inasadikika, wingu jeusi au jeupe. Akiota njozi ya wingu jeusi inamaanisha hatari, akiota njozi ya wingu jeupe inamaanisha amani. Kwa hiyo pamoja na nguvu zao hao, Mkwawa hakuwa akiweza kudanganywa na hao watu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona kesho kinatokea kifo cha chifu, ukaamini nikimwambia ataniua kwa sababu nitakuwa nimemtabiria kifo, usipomwambia pia anafahamu vile vile. Kwa hiyo inakubidi umwambie ukweli. Inasadikika mara mwisho kutoka hapa muota njozi huyo aliota njozi hiyo ya wingu jeusi mara tatu, na ndio ilipoenda kuwa zahama huko alipoenda. Lakini zahama yake ilitokea kutokana na wakoloni wa Kijerumani. Tunapoongelea wakoloni inabidi turudi nyuma kidogo, wakati Mkwawa anasilimu. Huku kusini walianza kuingia Waarabu ambao walikuja kidogo kistaarabu. Walipofika waliongea na Mkwawa kistaarabu, walikuwa wanampa zawadi za miembe, michungwa, yeye anatoa ndovu za tembo, magamba ya kobe, ambapo kwa wakati huo hivyo vitu kwake havina maana kwa sababu hana matumizi navyo na anaviona tu vinaanguka, vipo tu chini. Ni just kitu ambacho anamwambia tu chukua, ni kama takataka. Lakini kwa sasa ndo tumejua umuhimu, tunajua ni cha maana au cha thamani. Lakini ilivyoenda, huyo Mwarabu alikuwa rafiki yake mkubwa kwa sababu pia alikuwa anamsaidia kwenye hizo vita za kikoloni, kwa sababu Mwarabu asili yake ni mtu wa pwani au wa kusafiri. Kwa hiyo katika safari ya yule Mwarabu alikuwa anamsaidia sana kumpa taarifa za maadui wanaomjia, ambapo yeye anakutana nao. Kama akijua kuna ujio sio sahihi, anatoa taarifa, wapelelezi wanapeleka taarifa kwa Mkwawa kwa njia za shortcut. Mkwawa akipata taarifa anaenda kujitega kwenye milima akiwa anasubiri maadui wapite. Wakifika kwenye engo sahihi wanasukumia tu mawe. Kwa hiyo vita inakuwa nyepesi. Mjerumani anateseka, anarudi, anashindwa, anaenda anashindwa hivyo. Lakini huyo Mwarabu alikuwa akiitwa Bwana Abushiri, ambaye ni sababu ya kisiwa cha saa 8 au hifadhi ya saa 8, hifadhi ya taifa kuitwa saa 8 kwa sababu yeye aliuliwa hapo saa 8. Sababu ya kuuliwa pia ni urafiki wa yeye na Mkwawa, alikuwa anamsupport sana. Huyo Mwarabu alimpa dini au alimletea dini Mkwawa, akamfanya kusilimu, akaitwa hivyo Abduri. Kwa hiyo katika ukoo wa Mkwawa ndani yake utakutana na jina Abduri. Lile jina ni kwa ajili ya kusilimu. Lakini huyo Mwarabu pia ndo mtu aliyempa silaha wa kwanza, ambapo Mjerumani hakujua kama Mkwawa ataweza kuwa na silaha na kuweza kuitumia. Lakini ikiwa na wao hawamjui kwa sura sana, kwa sababu Mkwawa alikuwa anaangaliwa usoni na watu wake wa karibu sana, wengine wote ni marufuku kuangalia usoni. Kwa hiyo anahutubia, nyinyi mtakuwa mnasikiliza, lakini mmeinama, mmeinamisha vichwa. Ina maana mtahutubiwa. Baada ya hapo wanaoruhusiwa kumuona watu wake wa karibu ndio watakuwa wanamuona. Kwa hiyo Mkwawa kama Mkwawa alikuwa hajulikani kwa sura. Hata picha inayozurura saa hizi hivi ndo Mkwawa, lakini inasadikika pango alofia ni kama hivi ilivyo. Kwenye kufa kwake inasadikika alisema, yani ilisemekana alitaka auwe watu wake wote wa karibu, ajiue na yeye, lakini yeye akijiua angukie kwenye moto aungue kabisa, apotee, wasipate chochote. Katika lengo lile aliona watu wake watamzuia akifanya kizembe, kwa hiyo alianza kuwatuma wengine, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi, akabaki na mlinzi wake mkuu ambaye ni wa karibu, akamuua kwanza mlinzi. Baada ya kumuua mlinzi na yeye akajipiga risasi. Kwa hiyo chini kulikuwa na watu wawili. Ile milio ya risasi ilisababisha Wajerumani wajue huko kuna tukio au ndo shughuli inapofanyika. Na watu wake waliposikia mlio wakajua wamevamiwa pangoni, inabidi wawahi kurudi. Aliyefanikiwa kufika wa kwanza alikamatwa na Wajerumani na kuhojiwa, yupi ni Chifu Mkwawa. Kwa hiyo ikabidi amuonyeshe. Kwa hiyo aliyemuonyesha yeye ndio hadi sasa ni Chifu Mkwawa ambaye picha inazungumza.
Kwa hiyo hatuna uhakika kama ni yeye.
Ah, ana uhakika.
Na ubaya wa zamani hakuna picha za kama hivi saizi hapa unapigwa picha, mtu anachora, wewe unaelezea, yeye anachora. Lakini ukoo unaotembea hadi saizi ndio huo wa Mkwawa, na mpaka saizi kunaye chifu ambaye anaitwa Adamu Sapi, ambaye yeye ni bado kijana.
26 27. Lakini Iringa hiyo hiyo hapo kwao, yeye huyo chief ambaye wa sasa ni sawa na mkuu wa mkoa wa serikali. Kwa hiyo kuna wakuu wa mikoa hao wa kimila na wote wanasikilizwa, ila bwana mdogo ni mdogo na anakula suti, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwenye historia ya Mkwawa alikufa akiwa na miaka 40 kama mdogo.
Ina maana alijiua.
Mwanzo ilikuwa inasemekana amejinyonga, Wahehe wakawa wanasema wanapenda lakini alijipiga risasi.
Mm. Kujinyonga.
Kwa hiyo uhalisia kumbe hakujinyonga.
Asante. Hakujinyonga.
Alijipiga risasi. Ila kuna kwenye story ya Wahehe kupenda kujiua, hiyo ipo kwenye ukweli, kwa sababu Wahehe hawapendi kudhalilishwa au kuaibishwa.
Alijiua.
Kwa hiyo ikitokea swala kama hilo, ni bora afe kuliko
Na historia ya Wahehe kula mbwa ilikaje?
historia ya Wahehe kula mbwa. Mimi kama mimi kiukweli sifahamu sana, ila ninachofahamu ni kwamba hawapendi kula nyama ambayo haina mifupa. Basi. Lakini kwenye historia hiyo mambo ya kujiua yalianzia kwa Mkwawa mwenyewe, ambapo Mkwawa yeye alitenda kwa kujua kabisa angekamatwa yeye bila yeye kusema watu wale waje, wale wangesikia chifu wao kamatwa wangekuwa wanakuja familia, kwa hiyo wangeisha ukoo wote. Kwa hiyo aliamua yeye afe kuchukua dhamana wengine, lakini baada ya kufa vitu kama hivi, huu ni mchwa kabisa, mchwa, lakini inasadikika ulijengwa wakati chifu anajiua, yaani baada ya kufa. Lakini huko alitoka, hii ni ngome ilikuwa inaendelea kutengeneza silaha, watu walikuwepo, lakini alisema anarudi baada ya muda fulani. Ule muda unapita, watu wanaona chifu arudi. Wapelelezi ilikuwa ni jadi yake au yeye ndo mwanzilishi wa wapelelezi. Kwa hiyo walitumwa wapelelezi kwenda kufuatilia ni vipi, mbona chifu harudi. Kufika kule taarifa ni mbaya, chifu amefariki. Inasadikika kitu kama hichi kimejitokeza sehemu mbili, alipofia na hapa. Kwa hiyo kunasadikika katika ufichwaji wa wadudu hao au ujengaji wa wadudu hao wameficha vitu ambavyo ni hazina labda kwa Mkwawa au vitu vya thamani kwa Mkwawa ambavyo vilikuwa vinaweza kulinda thamani ya ukoo wao, ambao labda angekuwa amekubali kukamatwa vyote vingepatikana kirahisi. Kwa hiyo watu wake iliwafanya waamini chifu alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, mpaka wadudu wenyewe wamekuja kukava sehemu yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni mtakatifu. Lakini kwa historia Tanzania, Chifu Mkwawa ndo chifu mwenye nguvu kuliko wote, kwa sababu yeye alipambana vikali kutetea jamii za huku kusini na makabila yake, akipambana na Wajerumani asipo na wakati huo kuna mahali mnaita Tosamaganga. Hiyo sehemu imezaliwa kutokana pia na yeye, ambapo zamani utasema ni ujinga, kwa sababu watu Wajerumani wakati wanateseka sana na Mkwawa walikuja wakaja na mbinu ya mizinga ya mabomu. Yeye akawa hajui yale, alijua silaha sawa, mabomu hajui. Kwa hiyo alikuwa wakija washikaji wakilipua, yeye anaamini ni mawe yanatupwa, kwa sababu kinachotoa chini ni chuma. Kwa hiyo anawaambia watu wake washike mawe warushe, muda huo wao wanaisha. Ndio vita ikawa inamuia ugumu mpaka kufikia kujiua. Hiyo sehemu ikaitwa Tosamaganga, ina maana yake ni kutupa mawe. Lakini hiyo kitu pia ndio ile ishara inayotumika pale. Hicho hiyo kutupa mawe ni kitu kidogo, lakini kilikuwa kinaua watu. Ulikuwa ukivuka pale lango la ishara kama haufahamu taratibu na sheria za pale, ina maana wewe sio wa kwetu, ni tofauti na hapo. Ni kuuawa, hamna maswali zamani. Kama sasa hizi unakamatwa unaenda unahojiwa, sijui ilikuwaje. Zamani ni mikuki mikuki, wanaokukamata wamemaliza. Kuna sehemu wanapaita Kitugu Sulubu, inasadikika ni mlima wa sehemu ambao walikuwa wanachomewa moto watu waliokaidi mambo ya Chifu Mkwawa. Hivyo hivyo.
Kiuhalisia Chifu Mkwawa amefia wapi? Kiuhalisia Chifu Mkwawa alifia wapi?
Huko jina la kijiji la sehemu sikumbuki, lakini ni pango, ila ni huko kwa maeneo ya Kalenga, ila ni sehemu nyingine.
Kalenga.
Sio kuzikwa ndo kazikwa pale ngome kuu. Hiyo Kalenga ni ngome kuu ya kwao, ya kwake. Hizi nyingine ni ngome za ziada, lakini katika hizi ngome zote hii ndo ngome ya kipekee kidogo, kwa sababu silaha zilikuwa zinatengenezwa hapa. Hizo nyingine zilikuwa ni ngome tu tegemezi.
Kwa hiyo ina maana alikuwa anatoka kutoka Kalenga anatembea kuja mpaka huku.
Ni miguu, sio Kalenga tu, hata huyo Mwarabu inasadikika alisafirishwa kutoka Mwanza mpaka huku kwa mguu, lakini pia hakuoza kama ilivyo sasa. Sasa hizi si mtu anakaushwa. Zamani hatuna hiyo science, lakini kuna walivyotumia mpaka akafika huko hajaoza, mpaka kufika huko na alikuja kuzikiwa huko huko Kalenga. Huyo Mwarabu ambaye pia ni sababu ya hao tunaoita Waburushi.
Mm.
Mwarabu asili yake ni pwani,
Mm.
Kwa hiyo Mwarabu alizikwa wapi?
huko wamila
Yeye alizikwa wapi?
huko huko.